Le quartier Bujovu, situé dans la commune de Karisimbi, a accueilli un meeting populaire ce samedi 18 juillet 2026, organisé par la coordination provinciale de mobilisation, sensibilisation, recrutement et appui à la pacification du mouvement AFC M23 en collaboration avec les cadres de base de la place. Les messages axés sur le vivre ensemble, la paix, la sécurité, le développement ainsi que la sensibilisation des jeunes à rejoindre volontairement l'armée révolutionnaire congolaise ARC ont été au centre de cette rencontre populaire, a indiqué Mbala Mutumai, team leader provincial. Cette activité a également permis de rappeler à la population les projets de développement initiés par le mouvement AFC M23 dans la ville de Goma, notamment la construction de la route Vision 2020 ainsi que d'autres travaux en cours dans les zones sous administration de l'AFC M23.
Leo unapita kumerika pelouse kama mzuri sana, unasikia raha wewe peke. Angalia pale, ifale watu waishie hapa bure pale ku Vision 2020. Mais tulipajenga mu moins de 6 mois. Mali watu walikuwa wanaanza hama. Lakini leo teknolojia ilijengwa pale, mai ni ili minute. Hata ikuwe mvula ya yeye, mai yote inashuka. Ile ile même problème ilikuwa ku station Simba kwa ile salle de royaume ya Témoins de Jéhovah. Nako tunamaliza, tushamaliza ile vitu yote. Mwende ku nani parking ya Masisi. Parking ya Masisi leo iko inafanana ya Bulaya. Sasa tuko nafanya ni éclairage public. Goma iko na waka, hautatambua usiku kama ni saa ngapi wala mchana. Tuko na washa Goma yote na hapa kote Bujovu kutawaka msiku za kukule. Ile na réduire kwa sécurité. Mwizi anaibaka kwenye giza iko. Mais vile vitu yote bandugu bakwezaka biraisonner. Abakwezaka biréfléchir que na giza leo ni insécurité. Mais sie tuko na batechnicien wanaikalaka sasa tumalize kitu. Il faut tufanye nini? Tunatoka Kalehe na gouverneur. Huko fasi kwenye wakati kwa français. Ile njia kwesha shindikana mno. Lakini saa hii tracteur ziko pale. Mbele ya Mungu ile njia ikafaa siku mingi msimwa. Gari utakuwa natoka na bisi. Utatoka na Kakajovu unaenda mpaka Bukavu. Tunafanya siku ngapi? Mwaka moja presque na miezi ile tu. Miaka 5 utafikisha Goma wapi?
Satisfaits de ces échanges, les habitants du quartier Bujovu ont salué les initiatives de développement ainsi que le retour de la paix dans leur quartier depuis sa libération.
Antuka tuko mu amani, juu amani tulikuwa hatulale, hatufai vitu gani, lakini leo hii tunakuwa na amani, tunalala salama. Ile ni amani kabambi. Juu M23 ilitukomboa kweli, tunafurahi, tunafurahi sana. Leo tuko tunasinzia, tunasinzia kabisa, hakuna tatizo yenye iko. Sasa unaona namna jinsi mimi nazeeka hapa, eh? Jinsi niko ile wakati ya zamani sikuwa nasinzia. Leo hii chama yenye iko kabisa ni furaha yenye tuko ndani. Nasikia hapa tunafurahi juu ya hii chama, nasikia juu tunasinzia. Mungu anasaidia.
Hakuna mwanachukiaka mkubwa akibatembele. Tuko tunajisikia mzuri juu bako afika kutujulia hali.
Prenant la parole à son tour, Madame Bora Anifa, membre de cette délégation provinciale, a invité la population à collaborer étroitement avec les forces de l'ordre afin de préserver la paix et la sécurité qui règnent dans les quartiers Bujovu.
Hii sécurité kuijenga imekamata wakati ya mingi sana, na tungaliki tunakazana na contribution yenu. Bajene, tuache kuchokesha wazazi, tuache kuchokesha wazazi. Tunaweza kuwa niko mzazi, sio mtoto wangu anafanyaje, kumbe mtoto wangu yuko na bunduki yake mnyumba. Mu terme ya leo tunaitaka ngrika. Uko na ngrika yako unawekaka munyumba, mama na kuna unashindaka mu quartier tu magharibi, kumbe unaendaka mu opération na hashuri. Sasa nakia mwambia bwana inosa wako bamemkamata huku mu groupe ya bamwizi, iko na bunduki, mzazi anazimia, wala anatosha malali ya roho ndani yenye hakuzaliwaka nayo. Hatukukuya shu tuwindane, tulikuya shu tusaidiane na shu tuangalie kisha kuongoza hii nchi. Tena tuvitike tuvikatale, tutaongoza nchi pamoja.
Sasa muko na intérêt ya kuvitengeneza, hapana kuviharibisha.
Signalons que cette activité s'inscrit dans le cadre de la politique de proximité prônée par le gouverneur du Nord-Kivu et le mouvement AFC M23.